Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo nilikuwa nataka kuzungumzia sifa ambayo wengi katika sisi tunayo sifa hiyo, illa man rahima Allah, isipokuwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuhifadhi na sifa kama hiyo. Innaha sifatun madhmuma, innaha sifatun qabiha, madhmumatun fi lquran wa madhmumatun fi sunna wa dammaha alulama. Sifa ambayo kwamba iliyokemewa katika Quran, sifa ambayo kwamba iliyokemewa katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ambayo kwamba walioikemea maulama, sifa ambayo sio nzuri, sifa kama hiyo, sifa iliyo mbaya sana. Inna hadhihi sifa min waraiha alqatl wa min waraiha altalaq wa min waraiha firqa wa min waraiha khilaf. Nyuma ya sifa kama hii nitakayoizungumza, nyuma yake kuna mauaji mingi sana, nyuma yake kuna talaka nyingi sana zimepita, nyuma yake kuna ikhtilaf na kutofautiana na kukatana zimepita. Wa min waraiha alkabair, pia nyuma yake kuna madhambi makubwa yaliyofanyika. Wa min waraiha nadama, na nyuma yake pia kuna majuto, sifa ambayo kwamba hukupelekea ukajuta katika dunia hii. Ma hadhihi sifa, ndugu zangu Waislam, hii ni sifa gani ambayo kwamba iliyokemewa katika Qur'an? Sio nzuri Muislamu kuwa na sifa kama hii. Innaha sifatul ajala, sifa ambayo tutakayozungumzia ni sifa ya haraka, alajalatu lmadhmuma, sifa iliyokemewa, sifa ambayo kwamba sio nzuri kwa Muislamu kuwa na sifa kama hii. Alajalatu ya ibadallah sifatun madhmumatun fi kitabillah wa ala lisani rasulil karim. Fama hiya alajala? Hii ni sifa ndugu zangu Waislam iliyokemewa katika Qur'an, iliyokemewa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sifa gani ambayo ni sifa ya haraka, alajala? Qala ahlul ilm, maana ya alajala fi'lu shay'in qabla awani, ni mtu kufanya kitu kabla ya wakati wake, bila ya kuzingatia, bila ya kufikiria, bila ya kuliangalia kwa uzuri jambo kama lile, yeye akawa ataamua kulifanya. Wa hadha yukhalifu alhikma, na bila shaka utakapofanya kitu kwa haraka au utakapotoa uamuzi wako kwa haraka bila ya kufikiria na kuzingatia, bila shaka unakosa hikma ndani yake. Alajalatu fi'lu shay'in qabla awani biduni tafakkuri watadabbur. Alajala, haraka ambayo kwamba tunayokusudia kuizungumza, haraka iliyokemewa ambayo sio sifa ya Muislamu kuwa nayo. Na hii ajala ni kufanya kitu kabla ya wakati wake bila ya kufikiria wala kuzingatia. Man istajala shay'a qabla awani uqiba bihirmani, yoyote atakayefanya kitu kwa haraka bila kufikiria, bila kuzingatia, uqiba bihirmani, bila shaka huadhibiwa kwa kunyimwa mtu kama huyo. Qala Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wal ajalatu takunu fi al-aqwal wa takunu fi al-af'al wa takunu fi al-mu'taqadat. Haraka inaweza kuwa katika maneno, ukawa unazungumza haraka maneno yako bila kufikiria, au inawezekana ikawa katika vitendo, ukafanya kitendo bila kuzingatia kitendo kama kile ukakifanya, au inakwenda katika, au ikaingia katika fil mu'taqadat, katika mambo ya i'tikad, kuamini fulani ana jambo fulani, ukawa wewe hutazingatia jambo kama lile, na wewe utakaisikia utaamini kweli fulani ana kitu fulani. Mfano wake kama vile mtu akwambie fulani ni mchawi au fulani ni mnafiki, fulani ni hivi, ukawa na wewe utaamini moja kwa moja yale uliyosikia bila ya kuzingatia mambo kama yale au kuyaingilia kwa ndani kuyafikiria, ukawa na wewe ni mwenye kuamini. Fala tastajil fi alqawl wala tastajil fi alamal wala tastajil fi almu'taqad. Ndugu yangu Muislamu, usifanye haraka katika kuamua jambo, katika vitendo, katika kuzungumza, katika kuamini. Kwanza kuwa na wakati wa kuzingatia mambo kama yale na kufikiria kabla hujatoa uamuzi. Wala tastajil fil ahkami ala al-ashkhas, vile vile usifanye haraka kuhukumu watu. Maana kuna wengine baadhi yetu ni wepesi wa kumhukumu mtu, Akimuona leo, kesho basi ashakwambia yule ni mtu wa mahali fulani, yule ataingia mahali fulani, akawa ni haraka kuhukumu watu. La tastajil hatta tatathabbat wa hatta tataakadu mimma taqul. Ndugu yangu Muislam, usifanye haraka wa kuamua kitu au kusema jambo, hatta tatathabbat, mpaka uwe na uthibitisho jambo kama lile, mpaka uwe na uhakika juu ya jambo kama lile unalosema, mpaka uwe na imani au uwe na uthibitisho katika kuliamua jambo kama lile. Walihadha, na kwa ajili hii, sarat alajalatu madhmumatan fi amati alquran, imekuwa neno alajala, haraka ambayo ajalatul madhmuma iliyokemewa, imekuja katika Quran sehemu yote katika hali ya kukemewa. Qala Allahu taala, wayad'u linsanu bisharri duaahu bilkhair wa kana linsanu ajula, na mwanadamu huomba shari kama vile anavyopenda kuomba kheri. Kuna wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala asema huomba shari kama vile anavyoomba kheri, wa kana linsanu ajula, na amekuwa mwanadamu ni mwenye haraka. Waqala ta'ala khuliqa linsanu min ajal, mwanadamu ameumbwa na pupa, sifa ya kuwa na pupa na mambo yake ya haraka. Laqad jaa lafdhu alajala fi lqurani mutasarrifan fi 37 mawdhi'a, neno ajala limekuja kwenye Quran mara 73, mara 73 mutasarrifan, tena mahali tofauti, fi 37 mawdhi'a, katika mahali pa 37, sehemu zote iliyokuja neno ajala ni neno lililokemewa ndani yake. Kulluha ala sabili dham, yote imekuja kwa njia ya kukemewa, illa mawdhi'an wahida, isipokuwa sehemu moja neno ajala limekuja kwa hali nyingine. Wa huwa qaulu llahi ta'ala wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi. Hapa ajala limekuja kwa njia tofauti, lakini katika yote mara 37 katika Qur'ani iliyotajwa neno ajala limekuja katika sifa ya kukemewa, isipokuwa mahali pamoja kama hapa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala. Famina nnasi man yatakallam yufakkir kabla an yatakallam yufakkir kabla an yaf'al. Kuna watu aina tatu. Kuna mtu ambaye kwamba kabla hajazungumza hufikiria, kabla hajafanya kile kitendo hufikiria, na huyu mara nyingi hupata sana kuliko kukosa sana. Utakapomwona mtu kabla ya kusema na kabla ya kutenda kile kitendo, kwanza hufikiria kabla ya kulizungumza neno kama lile. Mara nyingi mtu kama huyu hupata sana kuliko kukosa sana mambo yake. Wa minan nasi man yaf'al wa yatakallam thumma yufakkir, na kuna watu wengine yuwafanya na yuwazungumza kisha ndio yuwafikiria. Yani baada ya lile tendo, baada ya yale maneno kuyazungumza kisha ndio yuwafikiria. Mtu kama huyu hukosa sana kuliko kupata sana, tofauti na ule wa kwanza. Yani makosa yake yanakuwa ni mingi zaidi kuliko yale aliyoyapata. Wa minan nasi man yakunu alfi'lu wattafakkur fi anun wahid, na kuna watu wengine ndugu zangu Waislamu, kufikiria kwake na kufanya kwake ni wakati mmoja, hapo hapo anafikiria na wakati huo huo anakuwa ni mwenye kufanya kile kitendo. Bila shaka huyu ni mtu ambaye kwamba mara iwapata na mara iwakosa, kwa sababu hufikiria na kufanya wakati mmoja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa al-Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume asema man hurima rifqa hurima alkhair, man hurima rifqa hurima alkhair, yoyote anayenyimwa upole amenyimwa khair. Utakapomwona mtu hana upole kwenye mambo yake, hana upole kwenye vitendo vyake, hana upole kwenye maneno yake, basi ujue kuna kheri kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amemnyima. Ndio baadhi ya watu au katika yale misemo ya Waswahili hukwambia haraka haraka haina baraka, kama walivyosema Waswahili. Au utamwona mtu hujisifu, mambo yangu mimi ni haraka haraka, wanijua chap chapu mambo yangu, lakini sio katika sifa ya Muislamu au mu'min kusifiwa katika sifa kama hiyo. Bila shaka jambo lolote lataka kuzingatia na kufikiria. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, la hikmata lijahilin wala taishin wala ajul, hakuna hikma kwa mtu mjinga. Huwezi kupata hikma kwa mtu ambaye kwamba jahil, yeye ni mjinga, atakupa hikma gani? Wala taish, wala mtu ambaye kwamba akili zake zinaingia mara zinatoka, mara anakuwa sawa, mara hayuko sawa, huyo hana hikma atakayokupa. Wala ajul, wala mtu mwenye haraka haraka mambo yake.
Mtu mambo yake ni maspidi speed, uamuzi wake na maneno yake, basi mwangalie sana mtu kama huyo, hakuna hikma yote atakayokupa ndugu yangu Muislamu. Leo wangapi katika Waislamu wamejuta kwa uamuzi waliotoa? Wangapi katika Waislamu wamejuta kwa talaka walizozitoa? Wangapi katika Waislamu wamefuta watu kazi kwa kusikia habari bila ya kuziangalia habari kama zile? Fulani anakuibia, basi wewe ukachukua maneno yale ukamfuta mtu kazi, baada ya kufikiria au baada ya kujua ukweli kama yule bwana alikuwa hakuibii. Mtu ashafutwa kazi miezi iliyopita mingi, ashaumia yeye na familia yake. Au fulani aja kwambia mke wako nimemwona mahali fulani, au mke wako amefanya jambo fulani, wewe bila ya kufikiria wala kuzingatia unatoa uamuzi wa haraka, kisha baadaye ndio pale unakuja unajuta. Yote kwa sababu ya ajala, kwa sababu ya haraka. Ukawa utazungumza au utafanya kitendo bila ya kufikiria mwisho wake, au bila ya kufikiria kitendo kama kile unachokifanya. Wa min alajalati almadhmuma, na miongoni mwa sampuli za haraka ambazo zimekemewa ni mtu kufanya haraka katika dua, alistijalu bidua, kufanya haraka kuomba dua. Yustajabu, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, yustajabu li ahadikum ma lam yajal yaqulu da'awtu falam yustajab li. Mtu anaitikiwa maombi yake asifanye haraka, aseme mimi nimeomba na Mwenyezi Mungu hajanipa niliyoyaomba. Allah Subhanahu wa Ta'ala, usifanye haraka, watakikana ukiomba ukaririe dua zako, ukiomba ukaririe lile unaloliomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujui ni wakati gani Allah ndio amekuwekea utakuwa bora zaidi kuliko wakati ule ambao kwa wewe utalihitaji. Kuna wakati mwingine utakuwa jambo lile walihitaji zaidi kuliko wakati ule. Kwa hivyo usifanye haraka katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wasema, mimi nimemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku kadhaa namuomba jambo fulani hanipi, amekuwa amechoka, nimemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na hajanipa. Lakini kuna watu katika watu waliotangulia, watu wema, walikuwa wakiomba dua mtu miaka ndio dua yake sasa yuajakubaliwa. Aliona lile jambo akawa ana umuhimu nalo wakati ule kuliko wakati ule wa kwanza aliomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usije ukaomba ukachoka kumuomba, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na yaqeen, ukiwa na rajaa, matarajio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakujibu dua yako. Sampuli nyingine ya dua ni mtu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya dua kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuomba dua. Alajalatu ani dua an yad'u ad-da'i qabla an yahmad Allah wa yuthni alayhi wa yusalli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kufanya haraka kuomba dua kabla hujamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla hujamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukawa wewe utaomba moja kwa moja dua yako bila ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kusema kumwambia Mwenyezi Mungu ya Hayyu ya Qayyum, ukawa utamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, au alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam, ukamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha ukamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi iliyo sahihi iliyopokewa na al-Imamu Abu Dawud asema Fudhalata ibn Ubaid asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia bwana mmoja akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lam yumajjidillah wa lam yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akawa yuaomba kwenye sala yake dua, lakini hakumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ajilta ayuha almusalli, umefanya haraka unayesali. Haraka ipi? Ya kuomba dua bila ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma allamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamfundisha yule bwana aliyekuwa akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kabla hujaomba dua yako msifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha omba utakaloliomba. Hadithi nyingine aliyopokea al-Imamu an-Nasai akasahisha Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam samia rajulan, alimsikia bwana mmoja yuwasali, yuwaomba dua, akamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, famajjada Allah wa hamada, akamsifu akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wasalla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ud'u tujab wasal tu'ta.
Mtume akamwambia maneno haya, akamwambia omba utaitikiwa maombi yako, na sema unalolitaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia. Kwa nini? Alimsikia kabla ya kuomba dua akimsifu Allah subhanahu wa ta'ala, akimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaomba atakayoyaomba. Ndio Mtume akamwambia muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u ud'u tujab, omba utatakabaliwa dua yako. Sasa hapo ulipo omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala, tuuta, Allah atakupa unaoyataka. Ndugu zangu Waislamu, hii ni katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akitaka kuomba dua ni uzuri kwanza amtangulize kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha amswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha aombe anayoyataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min suwari al-ajala sur'ati al-fatwa, miongoni mwa sampuli za haraka ambayo imekemewa, si mtu sifa nzuri kuwa nayo. Sifa nyingine ni sur'ati al-fatwa, sur'ati al-fatwa, kuwa mwepesi wa kutoa fatwa. Jambo huna ilmu nalo, jambo hulifahamu, ukawa ukiulizwa, je, yafaa kufanya hichi? Basi na wewe ukawa naam. Au wengine wakawa hutoa fatwa kwa maslahi yao, yuwajua jambo fulani halifai, lakini kwa anayevuta, pengine mtu amuulize vipi kuhusu sigara, hakuna anayepinga kwamba sigara ni kitu kisichofaa, sigara inadhuru afya yako. Je, swali muulize, yafaa mtu kujidhuru? Haifai. Kwa nini wajidhuru? Kisha akupe fatwa akwambia, lakini haina neno, aitie kwenye makruhu, aitie kwenye mubaha, atoe hukumu au aitie sehemu ambayo kwamba wajua wazi huyu amemwambia kwa maslahi yake, au yule aliyemuuliza ni mtu gani, basi akamwangalia ni mtu fulani, akawa sasa atamtafutia vipengele ambavyo lakini haina neno, atampa hukumu ambayo kwamba sio kabisa katika hukumu yake. Akawa ni mwepesi wa kutoa fatwa. Hadithi iliyopokewa inda Abi Daud biisnadin hasan an Jabir radhiyallahu anhu anna rajulan usiba fi ra'sihi jarh. Asema Jabir, kuna bwana mmoja walikuwa katika vita, mmoja wao alipata jeraha kwenye kichwa. Alipokuwa amepata jeraha kwenye kichwa, ameumia kichwa chake, amepasuka, ikafika wakati wa kusali. Bwana huyu akataka kusali. Kabla hajasali akawauliza wenzake masahaba, Jabir ni mmoja wao, kwamba je, nafaa kutayammam kwa sababu mimi kichwani kwangu nimeumia? Masahaba wakampa fatwa, la, hufai kutayammam, atakana uoshe usali. Yule bwana faghasala famat. Alipopata fatwa ile kwa wenzake, akaenda akaosha kichwa, maji akaingia kwa kichwa, famat, pale pale akafa. Habari ile ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fulani alikuwa na jeraha akataka kusali, akauliza nafaa kutayammam? Akaambiwa la, paka uoshe. Akenda akaosha akafa, kwa sababu yale maji yalimdhuru kwenye kichwa kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya, qataluhu qataluhu, mumemuua, kwa sababu mumetoa fatwa, mumekuwa haraka ya kutoa fatwa ambayo kwamba angalia hatari yake ilivyompelekea, kwamba nyinyi mumemua. Lao mungempa ile ile alivyozungumza, mkaambia yafaa kutayammam. Kwa sababu gani? Ya hichi kidonda au hichi kichwa hapa ulipomea haifai au si sawa kuingia maji mahali kama hapa, basi aweza kutayammam mtu kama yule. Angalia masahaba waliolifanya, na Mtume alipolisikia pale pale akawaambia kataluhu, nyinyi mumemuua, mumempa sababu ya yeye kufa, kwa sababu alikuwa yuwaweza kufanya nini? Kutayammam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usiwe na haraka ya kutoa fatwa. Na mtu ukimwambia sijui au subiri nikaangalie, nikafanye bahthi, nikaangalie masala kama haya, si kwamba wewe amekushukisha daraja yako au hujui, la. Basi katika maimamu kina Abu Hanifa, kina Imam Malik walikuwa wakiulizwa masala zaidi ya 40 au 30, na akisema hili silijui mpaka aliangalie hukumu yake au lasema nini. Na si aibu kumwambia mtu, lakini wewe utatoa fatwa haraka ya kusema jambo fulani ni haram, jambo fulani lafaa, au ukalihalalisha jambo fulani kwa maslahi yako au kwa sababu ya vipengele fulani unavyovitegemea. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usifanye haraka ya kutoa fatwa. Hii ni ajalatul madhmuma, haraka ambayo kwamba iliyokemewa katika Qur'an na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min suwari al-ajala, na miongoni mwa sampuli za haraka iliyokemewa, hadha alladhi yusadifu al-imam, hili nitakalolizungumza sasa linasadifiana sana na imam. Ni jambo ambalo kwamba linakwenda sana kwa imamu pamoja na maamuma wake katika rukuu na katika sujud. Kufanya haraka kumtangulia imamu Katika kurukuu, imamu hajarukuu, hajainua kichwa chake kutoka rukuu, wewe ushainua kichwa chako. Imamu hajainua kichwa chake kutoka sujud, ushainua kichwa chako. Hadithi iliyo sahihi. Waqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kama fi sahihaini, ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar. Hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, haogopi yule mtu ambaye kwamba atainua kichwa chake kabla ya imamu kuinua kichwa chake kutoka kurukuu, kabla ya imamu kutoka kusujudu ukainua kichwa chako, an yuhawwila Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akugeuze ra'sahu ra'sa himar, kichwa chake kama kichwa cha punda. Subhana almusta'an. Angalia mambo alivyokuwa ni hatari. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakugeuza kichwa chako. Mwili ni wa mwanadamu lakini kichwa ni cha punda. Kwa nini? Kwa kumtangulia imamu kwenye rukuu, kwa kumtangulia imamu kwenye sujud. Na wengi katika sisi tuko katika hali hiyo. Imamu hajamaliza sami Allahu liman hamida, watu washainuka. Imamu hajatoka kusujud, yuainuka na yeye. Nani imamu, nani ndiye maamuma kati ya wewe na yeye? Wewe ni maamum, watakikana baada ya imamu kile kitendo ndio wewe ukifanya. Lakini kuna watu huenda sawa, yeye na imam akainuka sawa. Kwa hivyo ni hadithi ambayo kwamba iliyo sahihi, makemeo makubwa sana mtu lao atainua kichwa chake kwenye kurukuu, kutoka kurukuu imamu hajainua, au kwenye sujud imamu hajainuka, wewe ukainuka, Allah subhanahu wa ta'ala akakugeuza kichwa chako kikawa katika kichwa cha punda, waliyadhu billah. Yote haya kullu dhalika bisababi alajala au bisababi ajala, yote haya ni kwa sababu ya haraka. Nini imempelekea mtu kuinua kichwa chake kama si haraka? Nini imempelekea mtu kutukua kichwa chake kwenye sujudu kuinuka kama si haraka? Yote kwa sababu ya haraka. Bali hadithi iliyokuja iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira, siku moja tulikuwa tumekaa msikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia bwana mmoja akasali, kisha alipomaliza kusali akaja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, nenda kasali tena, hakika hujasali. Kumbe vile alivyokuwa akisali Mtume yamwangalia sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akasali tena mara ya pili. Alipomaliza kusali akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwamkua Mtume, kisha Mtume akamwambia tena vile vile, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamregesha, nenda kasali, wewe hujasali. Huyu bwana mwisho akasema, wallah ya Rasulullah, na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijui zaidi ya uzuri nilivyoswali hivi, sijui zaidi ya hivi, yani hivi ninavyoswali ndivyo ninavyojua, sijui zaidi ya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha, akamwambia, idha qumta ila salah fa asbigh alwudhu, unaposimama kusali kwanza tengeza udhu wako, kisha elekea kibla, kisha upige takbiratul ihram. Huyu tatizo alilokuwa nayo katika sala yake ni haraka, yani rukuu yake, sujudu zake, tumanina hakuna kabisa, i'tidal, amekuwa yuwadona kama anavodona kurabu kwenye sala yake, mwenye kudonadona kuamka na kuna zake, ana haraka, amekosa utulivu kwenye sala. Ndio Mtume akawa yuamregesha, nenda kasali, hakika hujasali. Kumbe bwana akasema mimi sijui zaidi ya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha masahaba na kutufundisha sisi, na bwana huyo akamwambia, unapoinuka, unaposimama kusali, kwanza hakikisha udhu uko sawa, kisha elekea kibla, kisha piga takbiratul ihram, kisha tulia kwenye kusoma, soma ma tayasara unayojua, kisha rukuu. Akamfundisha sala, na huku akimfundisha awe na tumanina, kuwa mtulivu kwenye sala katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min suwar al-ajala, na katika sampuli nyingine, fi naqli al-akhbar, al-ajala fi naqli al-akhbar, sampuli nyingine ajalatul madhmuma ni katika kunakili habari, kusikia habari na wewe kuzieneza, kusikia habari na wewe kuzitoa uamuzi. Fulani kafanya jambo fulani, yeye pia hapewi haki yake kuja kujitetea mtu kama yule. Wewe umesikia fulani kafanya hivi, kwa nini na wewe usimuite ukamsikia upande wake? Umemsikiza mmoja ukatoa uamuzi, baadaye pale unajuta kwa uamuzi uliotoa. Umesikia fulani kafanya kitu fulani, kwa nini na wewe usimuite kuthibitisha kitu kama kile, au ukaikichunguza ni kweli habari kama hili iliyoletewa, ukawa ni habari ambayo kwamba sio ya kweli. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwenye Qur'an, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala, enyi mlioamini, anapokuja yote fasik, mtu muovu na habari yoyote, fatabayanu. Katika kiraa chengine fatathabbatu, thibitisheni, Kuweni na uhakika kwa yale mambo. Kwa sababu gani? Antusibu qauman bijahala, mweza kutoa uamuzi mukaingiza watu katika hali ambayo sio ile mliosikia. Kisha mwisho katika aya hii Mwenyezi Mungu asema mkawa ni wenye kujuta. Kwa sababu gani? Haraka mliokuwa nayo. Kwa hivyo huenda ukasikia habari kwamba fulani yuko hivi, au ukaletewa kuhusu kwako nyumbani mtu fulani yuko hivi, basi kwanza usiwe na haraka ya kutoa uamuzi. Fatabayanu, umesikia? Naam, kwanza thibitisha, hakikisha yale maneno unayoyasema, usije ukatoa uamuzi baadaye ukaja ukajuta. Ndugu yangu Muislamu, hadithi ni sahih. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosha kwamba kuwa mtu ni mrongo kuzungumza kile analolisikia. Utamsikia mtu akwambia wewe umesikia, mimi nasikia na mimi nasikia na mimi nasikia. Yatosha kwamba si mtu mkweli huyo. Hakuna anayesikia maneno kama yatoka hivi hivi, lazima umemsikia mtu. Lakini akwambia nimesikia watu wakizungumza, nimesikia pale, nimesikia pale, na wewe ukawa ni mwenye kuamini. Ndio Mtume akasema yatosha mtu huyo ana dalili ya urongo, si mtu mkweli. Utakapomwona mtu yuwazungumza kila analolisikia na yeye alizungumza, yatosha kwamba mtu kama huyo sio mkweli. Ndugu yangu Muislamu, Ali radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma akawe kadhi sehemu fulani, Ali alikuwa ni mdogo radhiallahu anhu. Saidina Ali alikuwa ni mdogo, umri wake ni mdogo, na kule kwenda kwa kadhi bila shaka utapata watu waliokuzidi kwa umri, watu wazima. Akamwambia Rasulullah, mimi ni mdogo katika umri, mimi nitakuwa vipi kadhi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwombea dua, inna Allaha sayahdi qalbak wa yuthabbitu lisanak, Allah subhanahu wa ta'ala atauongoza moyo wako na atauthibitisha ulimi wako. Ali radhiallahu anhu akawa ni mwenye kuifanya hii kazi ya kadhi ya kuhukumu watu, hakuna hata mmoja aliyepinga hukumu yake. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu mwenye uadilifu. Lau wewe utampelekea mashtaka, basi si mwenye kutoa uamuzi mpaka amuite na yule aliyeshtakiwa, na yeye amsikize kwa upande wake na huyo amsikize kwa upande wake, kisha atoe uamuzi. Ndio ukaona kila mmoja aliridhia katika ile hukumu au ule uamuzi aliokuwa akiuzungumza Ali radhiallahu anhu. Wa min alajalati almadhmuma alhukmu ala alashkhas. Ndugu yangu Muislam, na katika haraka ambayo kwamba iliyokemewa, haraka ambayo kwamba sio sifa nzuri Muislamu kuwa nayo, ni mtu kuhukumu watu. Leo kuna watu katika dunia hii hapa hapa, ndugu zetu, baadhi ya ndugu zetu ni wenye kuhukumu watu, wa peponi ni yupi na wa motoni ni yupi. Akawa yeye ndiye mwenye kibali cha pepo na ndiye mwenye kibali cha moto, na yeye mwenyewe hajijui kama yuko sawa au hayuko sawa, lakini kwa kuona kuhukumu watu akajiona yeye ashafika pale alipofika, kwamba yeye ni mtu wa peponi au yeye ni mtu aliyoko katika upande wa sawa. Usiwe haraka ndugu yangu Muislamu katika kuhukumu watu. Kisa cha Usama ibn Zaid kilichopokewa na Bukhari na Muslim katika sahihi zao, asema Usama ibn Zaid, ba'athana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Huraqa, Mtume sallam alitutuma mahali sehemu. Usama bin Zaid alikuwa ndani katika hao waliotumwa, mahali ambapo kwamba walikwenda huko wakapatana na maadui wa Waislamu. Katika kupigana na maadui wale wa Waislamu, Usama ibn Zaid akamfukuza mmoja katika wale maadui kwa upanga wake. Yule bwana akawa yuwakimbia na Usama naye yuwamfukuza, akamkimbiza Usama ibn mpaka yule bwana alipoona ameshindwa, ashazidiwa kwamba Usama atamfikia, akageuka kwa Usama ibn Zaid akamwambia Usama, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Huyu bwana bimaana akaslimu, akapiga shahada kwa Usama. Usama lakini mambo aliyoyasikia yule bwana alipopiga shahada, akaona huyu bwana amezidiwa au nishamzidia nguvu, ndo akapiga shahada, akamuua, akamkata kichwa chake. Habari ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Usama ibn Zaid kamfukuza bwana huyu. Bwana alipoona amefikiwa, ikabidi ageuke kwa Usama, akashuhudia, akapiga shahada, lakini Usama akamuua akisema kwamba kana mutaawidhan, alikuwa jipa udhuru, ashaona upanga nishamfikia, aona nitamuua, ndio akajipa udhuru ya kuslimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah. Maneno haya arejelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Usama, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, e Usama, yani umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah.
Usama yajitetea sema kana mutaawidhan ya Rasulullah, alikuwa yajipa udhuru tu, mimi nishamfikia yule bwana kwa kuogopa hofu, kwa kuogopa upanga ndo akapiga shahada. Usama akisema hivi, Mtume amwambia akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, ulijuaje? Uliingia kwenye moyo wake ukajua kama ule bwana alikuwa jipa udhuru kwa kusema vile hivi, umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Usama akasema wallahi nilijuta siku ile, ningelikuwa kabla siku ile sijakuwa Muislamu. Yani najuta ile siku niliyolifanya lile tendo, na Mtume akilirejelea hili neno akiniambia akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, nilitamani siku ile ilikuwa sijasilimu, yani bado si Muislamu, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiyazungumza, yani alilolifanya akawa ni haraka kumhukumu mtu baada ya kupiga shahada ya kusema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usiwe mwepesi wa kuhukumu. Angalia habari yake kwanza, msome mtu vizuri, mjue mtu vizuri, ndio pale baadaye na wewe uzungumze utakaoyazungumza. Ndio Waarabu walikuwa na msemo wakisema kana alarabu tusammiha ummu nadamat. Waarabu walikuwa huu alajalatu lmadhmuma, haraka iliyokemewa, au neno ajala wakiita ummu nadamat, mama wa majuto. Yani wengi wanaofanya haraka mwisho wao hujuta. Na naam, wengi wanaofanya haraka, ima kwa uamuzi, ima kwa vitendo, ima kwa maneno, utakalolifanya jambo bila ya kulifikiria, bila ya kulizingatia, mwisho wake itakuwa ni majuto. Kana al-arab tusammiha ummu nadamat. Ndugu zangu Waislamu, inna al-ajalata min ash-shaytan, haraka hutokamana na shaitan. Hadithi sahihi, at-taanni min Allah wal-ajalatu min ash-shaytan. Kwa hivyo haraka hutokamana na shaitani, lianna shaitana khuliqa min nar, kwa sababu shaitani ameumbwa na moto. Wannaru min sifatiha at-taish wal-ihraq, na moto sifa yake kawaida ni kulipua, kulipuka na kuunguza. Ndio sifa ya moto, ni kuharibu, yani kuunguza na kulipua mahali, kuchoma kila kitu, ndio sifa ya moto. Ndio ukaona haraka imewekwa ni sifa ya shaitani. Huyu Muislamu au huyu mu'min atakapokuwa na sifa kama hii, basi ujue ameshirikiana na sheitan, amekuwa ni katika watakaopotezwa na sheitan, na sifa yake sheitan ni mtu wa haraka. Basi mu'min akikosa kitu cha kumtuliza au akikosa upole kwake yeye, atakuwa bila shaka ni mtu mwenye haraka. Na haraka ni katika sheitan, na sheitan ameumbwa na moto, na moto sifa yake bila shaka ni kulipua mahari na kuunguza. Wakadhalika alajala almadhmuma tamna'u sahibaha min alilmi nafi. Vile vile haraka ambayo kwamba iliyokemewa humnyima mtu ilmu yenye manufaa. Wangapi hawafaidiki na ilmu yenye manufaa kwa haraka zao? Haonekani kwenye durus, haonekani kwenye halaka, haonekani kwenye vikao vya kheri kwa sababu ya haraka. Lao mtu atasimama pale aanze kuizungumza hadithi, yeye utamuona wa kwanza wa kutoka ni hana time ya kukaa katika vikao vya kheri. Basi mtu kama huyo hupitwa na ilmu yenye manufaa kwake yeye. Wa min alhilm wa min alhikma, pia mtu kama huyo hikma haipati. Ataipata wapi hikma bila ya kukaa katika vikao vya kheri, bila ya kuingia katika durus, bila ya kukaa na watu wema wakakupa maneno ya kheri? Mtu huyo bila shaka hukosa hikma. Ndo akasema qala Ibn Hibban rahimahullah ta'ala fi Rawdati al-Uqala, katika kitabu chake hichi asema al-ajil huwa alladhi yaqulu qabla an ya'lam. Al-ajil, mwenye haraka ni yule ambaye kwamba husema kabla hajajua lile jambo, yeye husema tu. Walladhi yujibu qabla an yafham, na mtu ambaye kwamba hujibu kabla ya kufahamu. Hujibu mtu kitu au hujibu jambo fulani hajalifahamu lile jambo, yashalijibu. Au akawa ni mwenye kuzungumza kabla hajajua wewe wazungumza nini, wazungumza jambo ambalo kwamba huna ilmu nalo. Walladhi yamdahu kabla an yujarrib, na mtu ambaye kwamba humsifu mtu kabla hajamjaribu. Kama una mtu fulani yuko kadha kadha, akamsifu sifa zote, lakini hajawahi hata kumpa jaribio lolote, hata mtihani mdogo hajampa katika zile sifa anazompa, kabla an yujarib. Hujamjaribu mtu kama yule, kwa nini umsifu katika sifa kama hizi? Kama una mtu aweza kumsifu fulani ni kiongozi mzuri, kwa mtihani gani ulimpa ukamjua ni kiongozi? Fulani ni mtu mwenye uadilifu, kwa lipi ulimpa ukampata kwamba huyu mtu ni mtu mwenye uadilifu? Kwa hivyo huyu ni mtu mwenye haraka.
Akawa atazungumza bila kulijua lile jambo, atamjibu mtu bila kufahamu jawabu analojibu, au atamsifu mtu bila ya kumjaribu katika zile sifa yote, lakini akawa ni mwenye kumpa sifa kubwa kubwa au sifa nyingi sana. Ndugu zangu Waislamu, al-ajalatu al-madhmuma bila shaka ni sifa iliyokemewa katika Qur'an, ni sifa iliyokemewa katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka maulama wakaikemea kwamba mtu sio sifa nzuri kuwa na haraka, mambo yake ya haraka haraka, kwa sababu mwisho wake bila shaka wengi katika hao ni watu ambao kwamba wanajuta ndani yake. La ta'jalanna falaysa ar-rizqu bil ajal. Wa min al-ajalati al-madhmuma al-isti'jal fi arzaq, kufanya haraka katika riziki. Ukamuona mtu aweza kugonga gari mwenzake kwa sababu ya haraka ya kukimbilia walioko mbele, au akaumiza watu, pengine watu wote wanasubiri kupata ile riziki, lakini yuko tayari wengine waumie ili yeye afike wa kwanza kupata ile riziki. Riziki pamoja na ajal ni vitu vilivyoandikwa katika Lauhil Mahfudh. Ndugu yangu Muislam, hadithi iliyo sahihi, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, iliyopokewa na Ibn Hibban, inna rizqa la yatlubu al-abda kama yatlubuhu ajalu, riziki humfuata mtu kama vile ajali inavyomfuata. Ajali yako, kifo chako kilivyoandikwa, kinavyokufuata, basi na riziki iko pale pale. Kama ni riziki ni yako utaipata tu, ikiwa unchelewa, ikiwa utakuja mapema, riziki ni yako, na kama sio yako hukuandikiwa riziki kama ile. Kuna bwana mmoja alikuwa amesimama kisimani. Huyu bwana amesimama kisimani, mara pale pale akaanguka ndani ya kisima. Watu wakamuona ameanguka, wakaja haraka wakamtoa ndugu zake kwenye kisima, wakamweka kando. Walipomweka kando, wakampatia maziwa bila ya kumuuliza imekuwaje umeanguka. Kwanza wakampatia kinywaji akanywa maziwa, kisha wakamuuliza, haya, imekuwaje wewe ukaanguka kwenye hichi kisima? Ule bwana akasema, mimi nilikuwa nimesimama wala sijui sababu ilifanya mpaka nikaanguka ndani ya kisima. Aliposema maneno yale yale pale pale akafa, kuonesha kwamba ilikuwa hafi huyu mpaka ile glasi ya maziwa anywe. Ile ilikuwa ndio riziki yake ya mwisho. Kwa hivyo alipoanguka kwenye kisima ilikuwa hajapata yale maziwa ya kunywa. Alipotolewa akapewa maziwa na akasema hajui alivyoanguka, maneno yake ya mwisho akawa ni hayo, akafa. Kwa hivyo ile riziki ndio ilikuwa ni yake, ile glasi ya maziwa kabla ya kuondoka kwenye dunia hii. Ndivyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba riziki yamfuata mtu kama vile ajali, kama vile mauti unavyotembea nayo, kifo chako kilivyo, basi na riziki yako iko pale pale, ndugu yangu. Farrizqu mithlu al-ajal la yanqus min shay'in wa lam yazid ala shay'in. Allah kataba arzakana kama kataba ajalana. Allah subhanahu wa ta'ala ameandika riziki zetu kama alivyoandika ajali zetu, viko vile vile, haipungui wala haizidi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hii ni sifa ambayo kwamba sio nzuri kwa Muislamu, sifa ya haraka. Kuwa mpole ndugu yangu Muislamu, kuwa na kuzingatia na kufikiria kabla uamuzi utakaozungumza. Hii ni pati ya kwanza niliyotaka kuizungumza, sifa ambayo kwamba, na sio kila sifa au sifa ya haraka basi ukaona ni sifa zote ni mbaya, la, ziko. Al-ajalatul mahmuda ni pati ya pili nitakayoizungumza, sifa ambayo kwamba imehimidiwa, sifa nzuri mtu kwa nayo, au mambo gani mtu atakana afanye haraka. Haya tumezungumza leo ni baadhi ya mambo ambayo kwamba sio vizuri mtu kuwa na al-ajalatul madhmuma, haraka ambayo kwamba imekemewa. Lakini pati nyingine au insha Allah tutakapozungumza tena kwingine tutazungumza al-ajalatu al-mahmuda, sifa ambayo kwamba iliyohimidiwa, sifa inayofaa Muislamu kujipamba na sifa kama hiyo ya haraka. Yapi yafaa uyafanyie haraka? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.